Zote napiga mechi za AFCON zote. Mtu katoka Ujerumani kaka kwenye ubao anapiga makofi jana namna yule mtoto kutoka Ujerumani. Anaulizana mtu anachezaje hapa Tanzania? Hii Yanga na nini? Anaambia Yanga hiyo ndo katika kamati ya watu wanane wa FIFA kuandaa kombe la dunia. Yuko kiongozi wa.
Kama kinaendana na hili kwamba kama kungekuwa kuna nafasi ambazo ziko wazi, kulikuwa hakuna haja ya kuanza kuvunjishana vunjishana, mtu hataki kulimaliza.
Mimi maneno yangu Kiingereza wasaliti wanaitwaje?
Wasaliti?
Eh.
Sasa hapo kwenye Kiingereza Sifahamu.
Msaliti Kiingereza. Kristo hajui Chagamba.
Hicho anachokifanya kama kweli kipo wako sahihi.
Ni haki ya mchezaji kwa sababu mkopo ni kitu ambacho kuna mara mbili, kuna mchezaji kuhitaji nafasi ya kucheza. Wale ni mashabiki ambao sasa hivi wametoka sasa kwenye ushabiki wa mpira, wameingia kwenye biashara. Athari ya mashabiki hawa ni kama ni kana kwamba vile unasafiri kwenye jahazi afu ndani yake kuna mende wanakula karafati. Mtano yake anatoa pesa ya mafuta Yanga iende Mwanza Chagamba. Huyu mtu tusimwache hivi hivi ndugu. Mashabiki wanataka pesa. Mtu shakusikia anasema nimechoka, maana yake huyo hata moyo tena ule wa kutumikia timu kizalendo ushaondoka. Tusamee, Diarra atatusamee.
Na Morocco akifa ai.
Paka nuks kweli rafiki yangu kana kwenye kapu cha Morocco. Leo tunasubiria kama paka muongo. Kadi hizi tapata mazingira magumu, sio tuweze kukosa fedha kwa ajili ya watu wawili watatu hawa ambao tunaamini hata asipokuwepo Yanga anaenda. Yanga ni kubwa Chagamba, Yanga itegemei hawa watu. Penalty ya wazi mwamuzi anakataa. Anaambia aende kwenye nia hataki. Lakini matukio ya mali pale pale tu. Kajisachi nyuma mgongo atoa umeme. Unaona sasa? Ipo mimi haisha. Na mimi wangu kama hajapata hela haisha. Kwa hiyo hawa ni watu hatari Chagamba. Shirikisho ndani ya klabu. Hii ni kawaida kwa sababu leo Ally Kamwe hawezi kukaa na shabiki msaliti. Ukishakuwa shabiki karibu na Yanga maana yake hali anaamini kwamba huyu ni mwenzangu katika jahazi.
Hawa anakuumiza sana kusema huyu angechota kidogo.
Kwanza kwenye rekodi zangu za risiti ngumu zaidi kuzielezea ni hiyo rekodi ya hiyo watu watatu uliowataja.
Niko na Mohamed Makawila Makonde Mbeba Kima aka Makonde Mbisi hapo nyuma ya kamera, tuna makameramani kama 20 afu wote wanabishana yani. Lakini kikubwa sana usisahau ya kwamba ukiniona mimi pamoja na Makawila tunachokizungumza ni soka. Nataka nimuuze Makawila. Makawila, hebu kwanza tuanze kwenye kitu kimoja. Mimi kabla sijakusalimia kuna jambo nimeliona mtandaoni kama siku mbili. Wale wachezaji tuliwazungumza juzi kwamba wanatakiwa watoke kwa mkopo kwenda timu zingine ili nafasi zibaki wazi kwa ajili ya kuleta wachezaji wengine. Wamegoma kutoka kwa mkopo, hawataki kwenda kulima alizeti, wanataka hapa hapa Young African. Umesikia?
Tetesi ndo zinaeleza hivyo. Tunaziheshimu tetesi kwanza, tunaziheshimu kwa sababu zenyewe zimetuletea watu wengi sana kwenye timu tofauti tofauti.
Ndio.
Wako waandishi ambao kazi yao ni kusakanya habari kabla hazijaja kwa walaji wao wanaanza kuzintroduce. Kwa hiyo tunaheshimu tetesi na kuna baadhi ya waandishi wakizungumza tetesi unaweza ukaziamini kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kama hili lipo kama linavyozungumzwa, nafikiri tunahitaji kutumia, tunasema kutumia professionalism katika hili, kwa sababu mtu anavogoma kwenda kwa mkopo ni kitu ambacho kinamruhusu yeye kama mchezaji.
Kukataa.
Sio tena baada ya mtu kugoma kwenda kwa mkopo msukume nje ya mlango.
Kama nenda basi umekataa.
Na baadaye tena anarudi anakwenda kwenye sheria, anakuja kukuvua nguo. Kwa hiyo hapa inatakiwa viongozi wakae nao chini wachezaji, ikishindikana kwenda kwa mkopo, kama pesa ya kuvunja mkataba yao ipo na tunahitaji kuwaondoa, kwa hiyo tuvunje mikataba yao kwa kuwalipa pesa zao.
Ndio.
Au kama hatuna pesa pamoja kwa kuvunja mkataba kwa muda huu, maana tunaweza tuna budget ya kwa ajili ya kulipa wachezaji wengine au tunataka kuwaleta. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea nao tu kama inawezekana. Lakini kama tunahitaji kuvunja nao mikataba lazima inahitajika, basi tukae nao chini, tuwape staki zao, tumalizane vizuri, ili hata kama kuna mchezaji mwingine anakuja aone ni klabu ambayo hata ikiwa haikuhitaji mnavunja nao mkataba vizuri, au ushikaji, nasema ule urafiki unaendelea, kwa sababu familia ya mpira Chagamba ni kama unavyoona maji ya mzingia, yani mnakwenda unarudi. Leo kuna wachezaji waliondoka Yanga kwa kuvunja mkataba, lakini kesho na kesho kutwa unaweza ukaperform ukamhitaji tena kwenye timu. Kwa hiyo unapovunja mkataba vizuri, maana yake unajiwekea wigo au kinga. Wakati mwingine ukimhitaji mchezaji yule yule au hata mwingine anayekuja anaamini ni klabu ambayo inafuata professionalism na kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Tusirudi tena kule nyuma kwenye kuvunja mkataba na kuwa na madeni madeni na baadaye unakuja kupigwa bani, kwa sababu hata wenzetu unaona wamejitahidi kidogo kutoka kwenye hili. Ukiangalia kwenye trend ya miaka miwili mitatu, Simba wenzetu wamejiondoa. Maana nazungumzia giant team. Kwenye mfano wa Simba mara nyingi lazima Yanga inaingia, na kwenye mfano wa Yanga unaweza ukaichukua Simba kama mfano. Kwa hiyo wenzetu wameimprove kwenye hili na sisi tunapaswa sasa tuelekee huko. Tuvunje mikataba kwa kuwalipa staki zao.
Lakini kiuhalisia ni kwamba hicho anachokifanya kama kweli kipo wako sahihi.
Ni haki ya mchezaji. Kwa sababu mkopo ni kitu ambacho kuna mara mbili, kuna mchezaji kuhitaji nafasi ya kucheza kwenye timu, akiona anahitaji kucheza anaweza kaomba klabu yake impeleke mkopo, na klabu ikigoma kumpeleka hawezi kulazimisha.
Ndio. Imtoe kwa mkopo.
Kama atahitaji tena kubaki kwenye timu, maana yake itamlazimisha kuvunja mkataba.
Mkataba.
Akishindwa kuvunja mkataba atabakia jikoni mpaka wakati wake uishe. Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo kwa timu ikihitaji kumpeleka mchezaji kwa mkopo, kama inaona yenyewe nafasi kwenye hiyo timu hana, na ile nafasi za kigeni zinahitajika labda kutumika, unahitaji umpeleke kwa mkopo ili uondoe jina lake kwenye usajili ili aje mwingine, au uvunje naye mkataba kwa kumlipa stahiki zake.
Aje mtu mwingine.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida, sio tena tusukumane tena.
Lakini Makawila, ujue kile kitu ulichokizungumza juzi kama kinaendana na hili kwamba kama kungekuwa kuna nafasi ambazo ziko wazi, kulikuwa hakuna haja ya kuanza kuvunjishana vunjishana, mtu hataki kulimalizeti.
Yeah. Yeah. So, mimi maneno yangu Chagamba na mara nyingi nachungulia kwenye Taurati, nimekwambia Chagamba.
Wewe wachunguliaje?
Naangalia Yesu kwa sababu kuna maneno Zaburi yaja kuwavunja. Katika Taurati sazungumza, lakini Zaburi haijavunja, maana bado hapo hizo shida zipo, lakini pia kuna maneno Qur'an haijavunja. Bado unaona Taurati. Kwa hiyo Taurati inaishi katika vitabu ambavyo viko sasa, lakini yenyewe bado kuna hukumu na kuna sheria ambazo zimetoka kule kwenye Taurati zimekuja kuhamia. Kwa hiyo mimi mara nyingi nazungumza vitu vyangu nataka viendane na Taurati. Yaani vitabu vinavyokuja baadaye vinakuja vinaungana na zile vitu. Ndio maana mimi kwa misemo wangu nasema kwa sababu Taurati inazungumza mwisho wa dunia. Ukienda kwenye Biblia utakuta mwisho wa dunia, ukija kwenye Qur'ani mwisho wa dunia upo. Unaona sasa habari?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka maneno yangu yaje kukithiri baadaye. Ili sababu bana huyo jamaa rafiki yangu anaonaga mbali, kwani alisema hivi?
Sema sasa Makawila, katika hawa ambao kuna dalili za kwamba hautowaona msimu ngwe ya pili ya msimu, kameramani leo ana mbwembwe.
Yeah. Tuendelee bana, usikomedie kima.
Ngwe ya pili ya msimu, Andy Boyeli huenda asiwepo, Musa Balakonte, lakini Momo Doumbia naye anaweza asiwepo. Kipi yani yupi kati ya hawa anakuumiza sana kusema huyu angeachwa hata kidogo?
Kwanza kwenye rekodi zangu za risiti ngumu zaidi kuzielezea ni hiyo rekodi ya hiyo watu watatu uliowataja. Manake hao wakati wa usajili walikuwa vazi kwangu.
Nimemaliza. Ndio.
Sasa wakiondoka hao ni kana kwamba nimevuka nguo kwenye usajili huu uliofanyika msimu wa dirisha kubwa.
Ulikuwa unajitambia.
Lakini yote kwa tunasema wanaosajili ni wanadamu Chagamba, na wanaosajiliwa ni wanadamu. Unaweza ukakuta wakati wanasajiliwa walikuwa wanafanya vizuri, lakini wamekuja ndani ya Yanga wameshindwa kuclick. Tunafanyaje sasa? Tubakie na wachezaji ambao tunaamini kuwa tunahitaji maingizo mengine yenye ubora zaidi kuliko wao? Jibu ni kwa hapana. Tunahitaji kubadilisha wachezaji kuleta wachezaji wengine. Kwa hiyo viongozi wanachokifanya ni kitu sahihi. Unaweza kumsajili mtu kama nilivyotangulia kusema akaperform kwenye timu A, lakini timu B akashindwa kuperform.
Akashindwa.
Haikuwa malengo yetu kwa sajili wachezaji baadaye kutafuta nafasi ya kwenda kutafuta wachezaji wengine, lakini kwenye mahitaji yanayohitajika sasa hivi ni wakati ambao jahazi linaelea.
Afu muache.
Wakati huu tunaangalia tu, kuna wakati watu wanatosa hata vitu vingine, hata mizigo mingine inatoswa ili jahazi liendelee kuelea.
Tupo kwanza.
Kwa hiyo katika wakati huu tunahitaji kufanya maboresho, ni lazima tufanye kinacho ambacho naona kinaendelea ndani ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutafuta mbinu mzuri ya kumalizana na wachezaji ili wakati mwingine timu isije tena kwenye mazungumzo ya wanahabari na wadau wengine wa soka ikaonekana kama ni timu ambayo inakuwa na migogoro ya wachezaji ya mara kwa mara. Kwa hiyo tumeshafika nusu msimu, sema dirisha dogo limefika, hii ni katikati ya msimu, maana yake hakuna sintofahamu za wachezaji na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwenye maboresho ya dirisha hili pia nitafurahi zaidi au ninategemea kumalizana na wachezaji bila kuja migogoro ile ya maslahi ya kimikataba.
Juzi jioni kuna mshabiki mmoja wa timu yako niliona ameposti kitu akawa amezungumza pale kwamba sisi wengine tumeshatumika sana na klabu, ni muda wetu sasa hivi wa kupata manufaa kutoka kwenye klabu.
Yeah. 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 Kiingereza wasaliti wanaitwaje? Kiingereza wasaliti wanaitwaje?
Wasaliti.
Eh.
Sasa hapo kwenye Kiingereza ndo sifahamu.
Msaliti Kiingereza. Kristo hajui Chagamba Kikristo. Unaona? Ndio maana naambia hii lugha imekuja na meli. Watu wasione mimi Makawila kushindwa kuzungumza, naona leo anasemaga Chagamba anakusaidia kwenye lugha, unaona? Wale.
Sawa, ngoja sijamaliza. Ukacomment pale chini ukasema huyu anazungumzia mafanikio gani anayotaka sasa hivi?
Nilishangaa unapozungumza wewe ni shabiki wa Young Africans. Alafu unasema umeshatumika sana. Swali linakuja kwamba umetumika kwenye nini?
Ni muda wako.
Wewe muda wako kupata nini?
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ile post yake, maana yake yule analenga kwamba tayari keshakuwa shabiki mfanyabiashara ndani ya klabu. Na unaweza ukaona yule mmoja ameposti, wengine hawajaposti, lakini lile ni kundi la mashabiki wengi ambao wameibuka kwenye mpira sasa hivi. Imefika wakati sasa shabiki na yeye anahitaji mshahara kama anaingizwa Harris Bank au Ally Kamwe Bank. Hii ni hatari Chagamba. Mtu kama yule leo unacheza na timu kama Mamelodi au unacheza na Al Ahly kesho kutwa hapo Zanzibar. Anapewa anaingiwa dinari milioni 1, anasemaje?
Milioni 1 ya nini?
Dinari milioni 1 wanawekewa bana, sikilizeni bana. Nyinyi najua mko Yanga lakini na nyinyi mnahitaji kupata dinari milioni 1 hii hapa hii.
Yani kile wanachozungumzia kupata kumbe anamaanisha kuweza.
Yanga mmepa Watu wanataka kuvuta uradi kwa tasbihi wale, ndugu yangu. Wale ni mashabiki ambao sasa hivi wametoka sasa kwenye ushabiki wa mpira, wameingia kwenye biashara. Athari ya mashabiki hawa ni kama ni kana kwamba vile unasafiri kwenye jahazi afu ndani yake kuna mende wanakula karafati.
Pamba.
Wanakula pamba zile zinatumika kwenye jahazi.
Zinazozuia maji yasiingie.
Kwa hiyo lazima tupake sifa, wasije wakatuharibia safari. Hawa ni mashabiki ambao wameingiwa tamaa baada ya kuwa karibu na timu. Timu iliamini hawa ni watu ambao wanaweza kupusha ajenda za klabu kupitia mitandao, lakini wao wamebadilika roho, wanataka faida nao kwenye timu ya kifedha. Ukishasikia shabiki anakwambia na mimi nahitaji sana nipate mavuno kwenye timu. Kwa hiyo tunataka kusema leo kuna mishahara ambayo timu inataka itengeneze kwa mashabiki.
Yaani
Jibu ni hapana. Wale maana watabuni njia zao wao ambazo hizo hazitaangalia klabu inapata athari gani. Wao watabuni njia zao ambazo zinahitajika fedha tufanye nini ipatikane.
Ndio maana yao kumbe.
Sasa wewe unaona maana yake nini? Hiyo ndio maana mtu shabiki anaposema mimi nimechoka kutumikia timu. Mimi nachoamini mshahara wa Mohamed Makawila kama Mr. Calling, mshahara wangu kwa Hersi ni nini? Ni Yanga kufanya vizuri. Napiga Simba goli 5, napiga Simba mechi 6, nachukua ligi kuu mara 4 mfululizo, nachukua FA mara 4 mfululizo, nachukua ngao mara 3.
Mshahara wako.
Hiyo ni mishahara nakomba mimi Makawila kwenye nafsi yangu. Na napiga Sifa Rabati, Jessica B nakwenda na makopo na nini mpaka Pataso anaonyesha nachukua alama 1. Unataka mshahara gani sasa? Kwa hiyo ukishasikia shabiki anazungumza, huyu ni shabiki hatari sana kwenye timu ya mpira wa miguu.
Huyu ndo mende mla pamba.
Anapaswa kuwekwa mbali na mambo ya klabu, kwa sababu tunaamini shabiki wale ambao wako karibu na klabu wengi ni wanachama. Kuna mambo yanashirikishwa ndani ya klabu. Hii ni kawaida, kwa sababu leo Ally Kamwe hawezi kukaa na shabiki msaliti. Ukishakuwa shabiki uko karibu na Yanga, maana yake Ali anaamini kwamba huyu ni mwenzangu katika jahazi. Sio Hersi anaamini ni huyu mwenzangu katika jahazi. Akituma yule aenda akachukue kucha za Pacome akampeleka Pacome saluni kwenda kusafishwa kucha, hajachukua.
Anaondoka nazo.
Hajafunga miguu ya Pacome Zouzoua.
Ai. Go hawa ndo mende wala pamba.
Hawa ni mende wala pamba. Klabu iwe makini sana na mashabiki hawa. Wameshabadilika roho. Akili yao nakwambia yule anaweza kama amewakilisha wengi. Kuna wengine hawezi kusema ujue. Ukitaka kujua kama mashabiki wanahitaji faida ya nje ya hiki ninachokizungumza mimi cha fulani ndani ya timu. Hakutokea sintofahamu hapa katikati za fedha.
Imetokea ile.
Unajua kwa nini zinatokea zile?
Wanaona wanastahili kuishi na vile vitu.
Yes. Kwa hiyo sasa hawa mashabiki ambao wanatamani mishahara kina Ally Kamwe, wanatamani mishahara kina Ahmed Ally, wanatamani mishahara kina Mangungu, wanatamani mishahara ya Saidi. Hawa sio mashabiki tena.
Alafu mimi nianza kuiona Simba kumbe hadi kwenu. Kuna mtu alishazungumza mkuu.
Viongozi wa Young Africans. Mmezima jiko lakini bado kuna fugufugu. Bado kuna mvuke upo. Tulieni. Msiwe na haraka. Yanga anaweza kwenda bila influencers.
Inaweza kaenda bila
influencers. Yanga Afrika inaendeshwa na kamati ya watendaji ya Yanga ambaye mwenyekiti wake ni Saidi akishirikiana na Arafat Haji, akina Alex Ngai, wasome kabisa, watu wenye uweledi katika kuongoza mpira. Wanaweza kuipeleka Yanga hapa Chagamba. Akina Samiri mkurugenzi wa wanachama wa Yanga, mkurugenzi wa matawi ya Yanga Afrika, wanaweza kukuendesha Yanga Afrika Chagamba bila kuwa na influencers. Kwa hiyo mashabiki wafanye kazi yao ya kishabiki ambayo tunaamini na duniani kote watu wanapaswa kufanya kwenye timu. Wasitake wao wapate faida ya fedha ndani ya timu. Nimsikia shabiki mmoja anasema, mimi kama na mimi wangu hajalipa mimi hajaisha. Na mimi wangu kama hajapata hela haijaisha. Kwa hiyo hawa ni watu hatari Chagamba.
Mimi nakwambia haijaisha. Hii imemaliza kumbe haijaisha.
Bado mvuke upo. Hata ukisikiliza wana Yanga wanavyoongea, mashabiki wa Yanga, wakati unamsikiliza mtu angalia na body language yake.
Anaongeaje?
Mtu mwenye tamaa ya fedha ukiangalia body language yake unajua. Hata mimi siku nikizungumza na tamaa ya fedha, huu Makawila leo Mabasi ya Tanga izafanana unayo.
tayari.
Tayari na akili yake ishaegemea Sikiza Chagamba.
huko huko.
Duniani kokote hakuna neti ya usubi.
Neti ya usubi ndo nini?
Usubi wa juu unaona. Sasa wewe unaona kadaa sana. Wewe chazoea mbu tu. Hakuna neti ya usubi.
Yaani usubi ndo kitu gani?
Chagamba hakuna neti ya usubi.
Mbona mtihani leo?
Neti ya usubi hakuna. Usiondolewe huu mvuko hujaisha huu.
Kivipi yani?
Tusimuone shabiki tena katika wale karibu na viongozi wa Yanga. Watu walioko nje na wanalipa kadi zao wataamini bado Yanga na wanawalea watu na bado wako nao.
Kama wataonekana
hiki kilichotangazwa hiki kifanyike kazi kweli kweli. Kama Yanga influencers hakuna, tusione mashabiki wa Yanga wale ambao walikuwa wanafahamika mara nyingi wanakutana na viongozi wa Yanga, wasikae nao pamoja viongozi wa Yanga. Watu watasusa kulipa kadi hizi, tutapata mazingira magumu, sio tuweze kukosa fedha kwa ajili ya watu wawili watatu ambao tunaamini hata asipokuwepo Yanga anaenda. Yanga ni kubwa Chagamba, Yanga itegemei hawa watu. Ajenda za Yanga zinaweza kwenda bila kupushi hawa. Wakae pembeni kwanza, bado mvuke upo ndani ya chumba huko.
Watu walioko nje wanalipa kadi zao, ambao wako wengine hapa wanachama wanalipa kadi zao bado wanasubiri na bado wana vinyongo, hawajaamini bado kama hili imekwisha, na bado hawajaamini kama hawa Yanga Influencers awali hela za Yanga kama klabu. Bado tunaaminisha vipi sasa Yanga Influencers? Hakuna haraka kurudishwa Yanga Influencers. Mlezi wa Yanga Influencers Ali Shabani Kamwe, ujumbe ukufikia. Mimi Chagamba katika kutoa maoni mara nyingi huwa nataka vitu vya kusaidia viongozi wangu baadaye. Legacy aliyotengeneza Ali Shabani Kamwe katika eneo lile la habari la Yanga ni kubwa sana. Unazungumza Ali Kamwe anakuja Yanga, sio kama hata followers milioni 3 tunao kwenye Instagram.
Mlikuwa bado.
Angalau Yanga katika YouTube inapiga ngapi? Tunapiga leo mpaka milioni 10 na milioni 15. Sasa hii tuiondoe yote kwa sababu watu ukienda leo katika Yanga hapo kuna mamilioni ya fedha yanaingia. Yote haya yamekuja kwa push kana Dismas Teno alianzisha wakaja wakapush. Sasa tusiue vitu hivi kwa sababu ya watu wachache hawa ambao wanasema shatumika sana ndani ya Yanga. Wametumika sana, wanafanya kitu gani? Wanacheza.
Kuinfluence.
Wanacheza.
Kuinfluence.
Kwa hiyo Yanga haiwezi kwenda bila kuinfluensiwa na hawa katika hizi agenda ndogo ndogo hizi. Yanga Africa ina agenda kubwa ambazo zinatengenezwa na zinasaidia timu. Hatukatai, mashabiki nafasi yetu ipo, lakini tusitake maslahi kwenye klabu. Sisi sio nafasi yetu hiyo. Maslahi ya shabiki kwenye klabu ni timu inapofanya. Ndio maana leo namuona Miraji anakonda. Makawila Mina Mina na shine tu.
Na anapungua. Na anapungua. Mimi namfahamu Miraji yule msimu wa mwisho alichukua ubingwa. Friji ile.
Leo
anaingia.
Waangalie sana Chagamba viongozi wa watu.
Ndio.
Mashabiki wanataka pesa. Mtu shakusikia anasema nimechoka, maana yake huyo hata moyo tena ule wa kutumikia timu kizalendo ushaondoka.
Ashachafukwa.
Sio apiganaji vile. Ndio maana nikukuuliza mwanzo msaliti anaitwaje? Kwa sababu sheria ya mwanajeshi anaposaliti vitani inajua adhabu yake inajulikana.
Mimi nalijua lakini ile neno limekaa vibaya ile.
Hivyo hivyo sasa unasukumia hivyo hivyo tu.
Basi anaitwa msaliti.
Kwa hiyo sasa sio Kikristo unaona.
Sawa sasa hivi umeona Djigui Diarra jana na mali yake.
Mdaka mishale. Ndio yule yule mdaka mishale, ndio huyo.
Screen protector.
Fundi kabisa huyu. Mtoto kutoka Mali. Sehemu gani katokea ile?
Mali.
Bamako pale bwana Chagamba unachanganya.
Mali.
Sijakuuliza nchi gani? Hapa tuko eneo gani?
Hapa tuko Tabata Kinyerezi.
Sasa unaona utasema hapa tuko eneo gani, unasema Tanzania.
Tanzania. Ndio. Tanzania unaitwaje sasa?
Kiswahili kinakupiga chenga. Bamako, mzaliwa wa Bamako pale Mali. Djigui Diarra mdaka mishale. Kipa namba 1 Yanga Afrika.
Wacha.
Kipa namba 1 ligi kuu ya Tanzania bara.
Hatari.
Sasa hivi anaenda kutafuta kwa kipa bora AFCON.
Na hiyo kama linakuja.
Hatuzungumzii Foba she, Djigui Diarra anazungumzia hapa timu ya taifa Mali kaivusha jana. Wana wanachanganya. Sio Foba. Golikipa dakika mechi 4 ajivunja kiwiko apumzike. Djigui Diarra apiga mechi za ligi zote na piga mechi za AFCON zote. Mtu katoka Ujerumani kaka kwenye ubao anapiga makofi jana namna yule mtoto kutoka Ujerumani. Anaulizana mambo mtu anachezaje hapa Tanzania? Hii Yanga na nini? Anaambia Yanga hiyo ndio katika kamati ya watu wanane wa FIFA kuandaa kombe la dunia. Yuko kiongozi wao El Saidi pale yupo.
Ndo alimuweka.
Haija kutokea Yanga kama hii Chagamba. Nikumbushe wewe, Yanga amesha kutokea wapi? Ligi kuu 4, FA 4, robo finali watu wana edit.
Robo finali
watu wana edit na finali ya Confederation Cup.
Ndio.
Mwaka gani cha kutokea? Waleta hata hiyo kipindi kwa anacheza kina Dodi Chumi la kina nani huko nyuma huko.
Haikutokea.
Kwa hiyo El Saidi anafanya vizuri, lakini tumpongeze Djigui Diarra, amebeba timu ya taifa Mali, ameonyesha kwa yeye ni golikipa wa level gani. Tunashukuru Mungu, Mali ikipita mimi najisikia faraja kwa sababu yuko mchezaji wangu ambaye ni tumaini la Young Africans, pia anakuwa tumaini la Mali. Kwa hiyo ni kongole kwa El Saidi, uliona kipaji chake, watu walikubeza, lakini leo Afrika na dunia inaona kipaji cha Djigui Diarra.
Wakati anaziokota zile penalty wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia burudani sana sana sana.
Ulikuwa unaangalia peke yako?
Jana kabisa nilikuwa naangalia na mtu na chaga aligoma kuzungumza na Djigui Diarra. Sema nipe tuzo niondoke. Kaza kuzungumza na chake na Makawila na wengine.
Wataongea wenyewe.
Ongeeni wenyewe kwa sababu kwanza Djigui Diarra hakukubaliana na maamuzi yake alikuwa anafanya jana. Kwanza kabisa Tunisia alikuwa anapewa flavor ile anakuwa kwenye mchezo huu. Matukio mengi sana. Penalty ya wazi maamuzi anakataa. Anaambia aende kwenye nia hataki. Lakini matukio ya Mali pale pale tu. Kajisachi nyuma mgongo hata umeme. Unaona sasa maamuzi mtu mweusi anabeba watu weupe. Ndio maana hata kwenye kufua anaanza na nguo nyeupe. Mimi sasa nakwambia. Kwa tuwapongeze Mali, kazi haikuwa ngumu, unapewa kadi nyekundu dakika 28 lakini bado unaenda kusaka matokeo na unapata. Na hii tunaweza tukatumia sisi kama funzo kama Taifa Stars leo tunapiga, tukaitumia hii kama elimu kwetu. Na sisi tunahitaji kupambana kiasi gani. Ukiangalia jana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Mali na Tunisia, unaona Tunisia ni wachezaji ambao unaweza ukaogopa, lakini tazama Mali anapambana kwa pungufu na anakwenda kupata matokeo, wameenda kusonga robo finali. Lakini tuombe pia Taifa Stars leo na sisi Chagamba. Mali chafanya wao, lakini na sisi kama taifa tunahitaji kufanya vizuri leo ili kusimika ule ubabe wetu Afrika na sisi.
Mapema kabisa.
Mapema hii tuzungumze, tukapatana na Mali na Tanzania atatusamee. Diarra atatusamee.
Morocco akifa ai.
Paka nuks kweli rafiki yangu kana kwenye kapu cha Morocco. Leo tunathibitisha kama paka muongo. Mimi hata simwamini.
Kwanza yule paka
Alikuwa kikapu cha Barcelona tukapigwa 3 yule.
Kwanza yule Yule kusoma ajui kwanza.
Juzi tukaleka pamoja Barcelona. Ah, nishagundua wenyewe AI. AI ile. AI yule. Yule AI amemtengeneza. Usha kumuona live yule.
AI.
Tanzania tumuone hapa kwenye Afrika.
AI.
Yule AI. Watengeneza AI bwana. Paka gani kala siku Barcelona tumepigwa 3 na Madrid. Mbappe anarudi tu. Kuna siku hata Madrid tukampiga 5 Saudi ya Madrid. Yule naye AI, sio AI.
AI.
Wewe mna edit. Mimi namwamini mtu. Siamini mimi sasa hivi mtu.
Bwana Makawila hamuamini kabisa yule paka. Anakuambia ile Naam.
Kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe kwa viongozi wangu wa Young Africans.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wana maono makubwa sana naamini, lakini mimi kama Mr. Colin, kama Kawila, mzee apiga kichwani, zawadi yangu au leo kwa mara ya kwanza nahitaji malipo ya slogan yangu. Ni malipo gani sasa nataka?
Ndio.
Nataka itengeneze siku ya Mwinyi Zahera Day kwenye mchezo mmoja wa Yanga Afrika.
Mwinyi Zahera yule aliyekuwa Kwa nini?
Mwinyi Zahera Day, yes. Alikuwa tu kocha Chagamba. Kuna kipindi Mwinyi Zahera alikuwa ni mlezi wa Young Africans. Kipindi ambacho Yanga kuna alikuwa anaitaka, kipindi ambacho Yanga ulikuwa msikii mtu anataka influencer, kipindi ambacho Yanga ulisikia mtu hataki na yeye, hakuna mwandishi wa habari anaiunga mkono Yanga wakati huo, lakini Mwinyi Zahera aliweka Yanga mabegani Chagamba. Kila siku alikuwa anatoa machozi Mwinyi Zahera kwa sababu aliamini Yanga ni taasisi kubwa, ilikuwa ina wadau wengi, lakini kipindi hiko alikuwa hawaoni wakisupport Yanga. Kwa hiyo kwa nguvu zake, kwa mchango wake aliotoa, tusubiri mpaka tupate radhi ya mlezi Chagamba. Tutafute mechi moja tumpe kongole yake Mwinyi Zahera, tena akiwa jukwani. Akiwa jukwani kabisa, akiwa na viongozi wa Young Africans.
Zahera Day.
Ampe mkono Mwinyi Zahera kumpongeza katika kipindi ambacho alivusha Yanga kwenye mazingira magumu. Chagamba, sio kawaida mwalimu kuharibu mshahara kisha akatoa pesa zake alizoingiza huko Ubelgiji akawa anasaidia Yanga. Chagamba.
Ngoja Makawila. Kuna mtu ameanza kuipenda Yanga na ndugu yangu anaitwa Hussein Rubunga yuko Marekani.
Yeah.
Kaanza kuipenda Yanga baada ya engineer kuingia.
Yeah.
Huyu ukimwambia Zahera amuelewi. Zahera alifanyaga nini bwana?
Zahera alichukua Yanga wakati huo Yusuf Mahbub Manja na chana Young Africans tukiwa kwenye mazingira magumu sana, alikuja kufanya kazi kama nne. Kwanza alikuwa yeye anaendesha Yanga kama mwenyekiti
tu ambao Yanga inatoka mikononi kwa Manji.
Kwa Manji na viongozi walikuwepo, wa viongozi wakati huo, lakini kuna mambo alikuwa anafanya yule Mwinyi Zahera sio mambo ambayo kocha mpira wa miguu anastahili kuyafanya. Alikuwa anafanya vitu vingi extra na ambavyo vilikuwa vinasaidia timu sana. At least hata Rusi ya faraja tulikuwa tunaipata kwenye wakati ule. Alikubali kutokulipwa mshahara ndani ya Yanga, alikuwa anaenda kuwashawishi wachezaji waje kucheza bila signing fee ndani ya Yanga. Kama unakumbuka kina David Molinga aliwaleta katika mazingira magumu.
Falcao.
Hiyo Yanga nakwambia unacheza na Kagera Sugar, una ile mkononi na goli tatu pale Uhuru. Hiyo kipindi hiko Mwinyi Zahera anatoa milioni 5 yake, anatoa pesa ya mafuta Yanga iende Mwanza Chagamba. Huyu mtu tusimwache hivi hivi ndugu zangu. Tusimwache, tusijisahau katika nyakati za neema. Unapofanya unapokuwa kwenye nyakati mzuri, ukisahau katika nyakati ngumu ulikuwa na nani, Mungu anaweza akatupiga laana tukarudi katika nyakati ngumu zile, afu baadaye ndo tukaja Tukawakosa watu kama hawa.
Tukawakosa watu kama hawa.
Lazima tukumbuke jamani, hawa watu tulikuwa tunakota nao kuni, lazima tuote nao moto kidogo. Siku moja anaweza akatengenezwa, tukapiga makofi hata dakika moja au mbili kwa ajili ya Mwinyi Zahera akiwa yuko jukwani. Si ni kitu ambacho unajua unaweza kufanya kitu wewe ukaona ni kidogo, lakini kheri zake zikawa nyingi sana Chagamba. Mwinyi Zahera ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa Yanga na amekuwa kama mlezi Yanga, amekuwa mwalimu Yanga, lakini pia katika watu ambao walikuwa wanatoa maneno ya faraja wakati Yanga na kwenye struggle kwamba Yanga itarudi tu. Miaka mitatu minne ilikuwa vizuri na hiki ni kipindi cha mpito, lakini naamini kuna wakati Yanga itarudi na itafanya makubwa. Kwenye wakati ambao tunafanya makubwa, tusubiri tena katika wakati ambao tunafanya mabaya ndio tukakumbuka watu kama Mwinyi Zahera. Tumwalike Mwinyi Zahera apewe jina kwenye mchezo mmoja, tena tutafute mchezo ambao ni mkubwa, tutafute mchezo mdogo kwa sababu alifanya makubwa. Naweza tukampa Mwinyi Zahera Hiyo sasa viongozi wataangalia wao kwenye ratiba.
Dabi.
Sio tusisubiri mpaka Mwinyi Zahera aende futi 6. Hapa hapa kama Mwinyi Zahera ana afya na yuko hai, tukimwita siku moja tukampongeza, mimi na imani tutapata faraja kwanza kwenye mioyo ya wana Yanga ambao walikuwa na shuhudia Yanga wakati ule, lakini hata Mwinyi Zahera atajisikia burudani kama mwanadamu, atajisikia vizuri, ataona jinsi gani amethaminiwa, na hii itafanya wengine pia katika nyakati kama zile waje kujitoa wakiamini baadaye watakuja kuthaminiwa wakati timu inafanya vizuri. Lakini tusiliache hili lipite moja kwa moja, tufanye kitu kwa kitu. Naamini viongozi wa Yanga ni wasikivu, na hiki ninachokizungumza kwa uwezo wa Mungu na imani watakisikia. Tufanyie kazi hili jambo. Itafute Mwinyi Zahera Day. Tushafanya ADC, tushafanya JSM, wengi tushafanya, lakini itafute Mwinyi Zahera Day. Hapa hapa kati Yanga bado ipo kwenye moto. Na katika kipindi hiki ambacho kuna timu tumeshaweka makwapani, tunaipiga makofi tunavyotaka, tunaweza tukampa mechi moja tukaondoka nayo kama mechi ya 7. Kumbukumbu zikabakia kama katika mechi ya 7.
Ili kwa Zahera Day.
Lakini jambo jingine pia nalikumbusha ukiacha hilo. Hey, Said anamaliza muda wake Chagamba, nataka kulizungumza hivi. Young Africans tusio singizini, arudi tena wewe aendelee kuongoza huyu.
Muda unaisha.
Mwaka wa mwisho. Unaona huu mwaka wa mwisho wa Hersi Said ujue. Aendelee tena Hersi Said. Kama tulipambana tukamfanya asiwe mbunge na tukamfanya Rafat Haji asiwe mbunge, tumfanye tena rais wa Yanga huyu. Tulia bana Hersi Said. Sisi tunaweza kukamilisha ndoto zako kwa Yanga, una shida gani? Leo nakaa na Infantino nani nani au kwa mbunge ukaa nao?
Sasa mbona una hasira?
Hii jambo na kuna watu washaanza kupiga piga kampeni za chini chini, unataka umuondoe na ninja kumuondoa Hersi Said bwana. Hakuna haja ya kupambana na Hersi Said. Ikiwezekana aongoze Yanga mpaka anakufa tu kama anaendelea kufanya vizuri namna hii.
Kama mtani anaendelea kufa hivi.
Mechi 6.
Inaenda Zaira Day.
Anapiga Simba mechi 6. Anachukua ligi 4. Zaira Day itakuwepo Chagamba. Hiyo mimi Hersi Said ni msikivu. Unapiga tena Zaira Day mara 7 unasemaje?
Mara 7. Alafu una ngao 4 kipindi.
Mechi ya 7.
Ya 8, ya 9.
Wakija kustuka kofi la jini.
Kofi la jini.
Si hivi. Kofi la jini, jini sana piga hivi anabatanisha. Tunapiga mara 10 na shangaa tu. Kwa hiyo Hersi Said ametuletea faraja nyingi ndani ya Yanga ambayo mimi kwa umri wangu mimi sijawahi kuona kiongozi mwenye maono makubwa ya football ndani ya Yanga Afrika kama Hersi Said. Wako wengi kina Gulamali wamefanya vizuri sana sana sana. Wengi wameshafanya vizuri. Lakini unavyomzungumza Hersi Said ana kijiji chake. Na kama kuna nafasi ya kujengwa kisanamu pale Mafia kwenye jengo la biashara ya Yanga, kiweko kisanamu kidogo kidogo cha Hersi Said.
Ili amalize uwanja. Akishamaliza uwanja ndo pale kwenye geti kifunguliwa hivi anakutwa pale. Au unaona?
Naondoka kama mtazama ngungu, nataka niondoka mbona kama nani, lakini wadau wangu bana Chagamba, watu wangu wa Japan, brother Cantona kutoka zake Tokyo Japan, lakini mwanangu Bajuni kutoka zake Tokyo Japan. Lakini pia napongeza sana viongozi, mwenyekiti na katibu wa tawi la Young Africans Asia la kwanza kabisa ambao tunatambulika rasmi na klabu kutoka Japan. Hao ni wadau wangu wakubwa sana, lakini nisije nikamsahau ndugu yangu Jerome. Mungu akujalie ndugu yangu, safari yako ni safari nzuri, iende kama ilivyopangwa. Nafikiri yebo yebo za Marekani haziwezi kufanana na raba za Kariakoo Chagamba.
kabisa.
Kwa hiyo hao ni wadau wangu ambao tarehe 15 Mwenyezi Mungu akijalia tutakwenda kuwapokea kwa heshima kubwa Finest Online.
Haiwezekani.
Wewe utajumuika Chagamba pale. Unaweza kupoa hata kucha tu. Kwenda kumbandika mama mtu.
Kutoka Marekani shapiga upepo wa kule.
Shakuwa tu. Unaona juzi mtu kwenda kufurushwa Venezuela. Ni taifa kubwa Chagamba. Kwa hiyo yote kwa yote tunapongeza sana wadau wetu. Mwaka mpya tunaendelea tena kupiga kichwani na ndugu yangu Jerome kutoka USA, lakini mchungaji Kapela Joshua Big Boss kutoka zake mitaa ya Marekani, lakini mwanangu Omari kutoka Minneapolis Minnesota, ndugu yangu nani yule bana Chagamba kama nani Medi kutoka Arizona USA. Hawa ni wadau wangu wakubwa sana Chagamba, lakini kisia nikamsahau wanangu wa Sumbawanga, anaitwa nani?
Shamsahau.
Sio nini Omari ama yule?
Shamsahau atakuwa.
Lakini wanangu wa Dubai tuko pamoja sana. Sisi watu wangu wa Tanga kama tutakuja kama vile tushazungumza, watu wangu wa Arusha, Mbeya, Zanzibar, kina Hedi Kilio, kina Mbaruku, lakini nani dogo janja nani yule?
Nani?
Msahau.
Anaitwa Isiaka Mende
Isiaka Mende kutoka Uloa. Nani maana Isiaka nikija Zanzibar nataka nije samaki wa kuchoma bwana. Ndani ya Uloa. Nitaingia ndani ya Uloa pale bandari kwenye bandari ya Uloa pale. Nene nikaratasi.
Najua mechi ya Simba hujaangalia. Ukiangalia tutakuja tuzungumze. Najua uko Jana.
Simba ya nini? Ya Mapinduzi. Sasa naangalia AFCON bwana. Ya Mapinduzi ya nini sasa hizi bwana Chagamba. Kwa hiyo tukawa tunasema shukrani sana. Naondoka kama Murtaza Mangungu, namaliza mkutano mimi kwa umekatika, lakini sitaki kujibiwa hoja wala sitaki maswali. Kama mna maswali mna chochote, subirini muda wangu uishe na nyinyi mtakuja.
Bwana, nyuma ya kamera iko Ramadhani Micharazo, kameramani mwenye mbwembwe nyingi sana Tanzania. Shukrani sana kwa kutufuatilia.